Na watoto wenye sura ya bibi na sura ya baba. Uendelea tu kula chapati ambazo hujui zimetoka wapi. Simama kwenye nafasi yako, usiishi kama mkimbizi kwenye ndoa yako. Wanawake wengine mmeolewa, mnaishi kama mahouse girl kwenye nyumba zenu. Haueleweki. Nguo ulivaa Jumatatu, nywele hizo zinakuwasha, unajikuna huku unapika. Mwanaume atakula chakula hiki? Simama kwenye nafasi yako. Hujatandika chumba chako miezi mitatu, nyumba inanuka. Simama kwenye nafasi yako. Wazazi mliozaa watoto, simama kwenye nafasi yako. Na kama unajua kabisa una uwezo, acha kuendelea kuzaa. Mungu anakutafuta kwa ajili ya uchumi wako, lakini kiti chako cha biashara hakukuti pale. Kila saa unazurura tu, unapiga simu, nitumie kwenye vocha, nitumie mwisho wa mwezi, mmeiba duka langu. Hapana, ni wewe mwenyewe umefilisi duka lako. God, when he want to bless you, anapokutafuta akubariki, akukute kwenye kiti chako cha biashara, Pastor Daniel. Hallelujah. Mimi mfanya biashara, oh, kwenye kongamano huko upo siku tatu. Kwenye kongamano hii upo, kwa nabii yule upo. Duka ulimwachia nani? Itakufa hiyo ofisi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungu aliongea na Mariam abebe mtoto Yesu kwa nafasi yake na cheo chake. Mpaka leo tunamtaja huyu mama ambaye alimzaa mtoto na akabaki kama alivyo. Wewe ambao umepewa nafasi kazini, cheo kikubwa, rudi kwenye nafasi yako. Mwambie jirani yako, rudi kwenye nafasi yako. Madereva, mechanics, ongeza kidogo Musa. Mafundi wa magari, Mungu awasamehe, Mungu anawaona. Tunaleta spare, mnafunga za zamani. Tunaleta oil, mnatufungia oil ya zamani. Magari yanakufa. Sasa siache kazi tukusimamie wewe tena fundi, tukae hapo hapo. Umeweka plug ndio, badilisha na plug. Hizo hela za kulipa tunatoa wapi? Simama kwenye nafasi yako. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa sababu niko uchi. Natamani uelewe leo ya kwamba Mungu akikuweka mahali fulani, usihame mpaka umpe taarifa Mungu. Sasa wewe umekosana na mwenye nyumba, chukua bajaji umeshahama. Umekosana na mwenye nyumba huyu tena umechukua. Sasa huku Mungu wakati unaomba alikuwa anajua huko mkwao. Sasa hizi sijui unaishi wapi. Unapobadilisha biashara pia umwambie Mungu ili Mungu ajue kwamba kiroho umehamia sehemu fulani. Simama kwenye nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako turudi kwenye nafasi zetu. Wanawake, narudia tena. Ukijua kwamba Mungu amekupa ndoa, unahitaji kuwa na hekima. Sema hekima. Na inasema kwenye Mithali 14:1, kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mungu anamwambia mwanamke kwenye familia yake awalishe familia yake kwa chakula, awalinde familia yake. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe. Simama kwa miguu yako. Wakati mwingine mwanaume mmezaa watoto watano, lakini wewe kwenye ndoa ndio unayepiga kelele. Atakayebeba mzigo ni nani? Sio wewe. Mlikuwa mnaongea chumbani, wewe umetoka nje na kanga iko hapa, unaongelea maneno kule kwenye mtaa. Ndoa itakushinda na watoto utabaki nao wewe. Simama kwenye nafasi yako. Haleluya. Ukiwa na hekima, familia yako itaenda. Kwa Kiingereza ukisoma Mithali 31:27, Biblia inasema she gives attention to the way of her family. She does not take her food without working for it. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wanawake mkisimama kwenye nafasi zenu, migogoro itapungua. Nikutolee mfano ya watu ambao kwenye Biblia walisimama kwenye nafasi zao. Wa kwanza ni Musa. Musa akamwambia Bwana, mimi sio msemaji toka zamani, lakini nataka nikwambie, Bwana wakati anamjibu alimwambia yeye ndiye anawafanya bubu, yeye ndiye anawafanya viziwi, ndio anawafanya vipofu kuona. Kwa hiyo hata wewe nenda ukazungumze.
Kwa Farao. Musa ambaye alifichwa na mama yake kwenye kisafina akatupwa humo mpaka akaitwa binti Farao kwa sababu alichukuliwa na huyu. Lakini siku moja akaona wanapigana ndugu zake, akaingilia ugomvi, akamsaidia Misri, akaua, baadaye akatoroka. Lakini tunajifunza kwamba pamoja na madhaifu ya Musa alisimama kwenye nafasi yake kuwakomboa wana wa Israeli. Mwingine ni Gideon. Yeye alijiona mdogo hata akamwambia Bwana, akasema enenda kwa uwezo huu ukaokoa Israeli kwa mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akasema Bwana, nitawaokoa kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, na mimi ndio mdogo katika nyumba ya baba yangu. Anatoa visingizio, lakini Mungu akampa kibali, akasimama, akajiona mkubwa, hakujidharau. Usijidharau kwenye maisha yako. Simama kwenye nafasi yako. Daudi kwenye nyumba ya familia yake wakapita watoto wengi pale mbele, kwa sababu Mungu alitaka kujidhihirisha. Lakini baada ya kupita kaka zake wengi, akaulizwa swali baba yake ya kwamba we Samueli, hakuna mtoto mwingine? Akasema yuko mmoja anachunga kondoo, kamwite. Alipokuja akawa ndiye anayetakiwa, akapakwa mafuta. Simama kwenye nafasi yako. Kwenye familia yake Daudi alionekana sio chochote, lakini Mungu alimuona kuwa wa thamani. Amen. Leo nikukumbushe wavuvi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Hao wavuvi wakageuka kuwa ndio mitume, kina Petro, kina Yohana, waliofanya mambo makubwa kwa sababu walijitoa kwa moyo, walijitoa kwa roho, walitoa nguvu zao, walitoa akili zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Maisha yao yalimtegemea Mungu peke yake. Kuwa tayari kumtumikia Mungu na kusimama kwenye nafasi yako. Ninyi ambao ni wachungaji, nakuja kwenu, watumishi, wainjilisti, sio muda mrefu. Wakati mwingine wengine watumishi hamuelewi nafasi zenu. Umepewa na Mungu nafasi ya kuwa mwalimu, mwinjilisti, unataka kuwa mchungaji. Umepewa nafasi ya mchungaji, unataka kuwa askofu. Hapo ndipo unasikia kanisa limegawanyika, dhehebu limeanzishwa, watu wamegombana, watu wameuana, kwa sababu watu hawajui position zao. Wakati mwingine hata baba yako wa kiroho unamwasi kwa sababu tu unajisikia kwamba na wewe uonekane mtu mkubwa. Hapo ndio mchanganyiko unapoanza. Wewe kanisa lako kula liendi na ile leo huko umeligawanya kwa sababu haujajua nafasi yako. Mwalimu wa kwaya, waimbaji, jua nafasi yako. Haleluya. Haleluya. Kisa cha waimbaji kuzurura kila kanisa mpaka sasa hivi wamekuwa kama wafanyabiashara, wengi wao hawajui nafasi zao. Oh, mimi naimba tu pale kwa sababu wananipa hela. Hujui nafasi yako. Haujui nafasi yako. Ungejua nafasi yako kwamba unapoimba unamsifu Mungu, unamwabudu Mungu, unamtumikia Mungu kwa kipaji chako na karama zako, usingekuwa unaondoka kwenye kanisa lako bila utaratibu. Wapiga vinanda Mungu awasamehe kabla hata hamjafika kwenye moto. Na wapiga solo. Kanisa mpaka aliwapi hela mwendi. Kusifu na kuabudu ni sehemu yako. Ukijua nafasi yako kwamba Mungu alikupa vipaji na sauti, utamtumikia Mungu. Haleluya. Nafasi ni eneo, ni fursa, ni opportunity uliopewa na Mungu. Mungu amekupa ili kitu fulani kifanyike. Nafasi imebeba kila kitu. Sema kila kitu. Sema kila kitu. Nafasi imebeba hatima. Sema hatima. Sema nafasi imebeba hatima yangu. Nafasi imebeba kibali chako. Sema kibali changu. Nafasi imebeba kanuni yako. Sema kanuni yako. Nafasi imebeba fursa yako. Sema fursa yangu. Nafasi imebeba rasilimali. Sema rasilimali. Nafasi imebeba upenyo. Sema upenyo. Nafasi imebeba mafanikio. Sema mafanikio. Nafasi imebeba majibu sahihi. Sema majibu sahihi. Nafasi imebeba silaha.
Kama Eva angesimama kwenye nafasi yake ya kuwa makamu kiongozi kwenye bustani, yasingetokea haya tunayoteseka mpaka leo. Sio kama unanielewa? Angesema nyoka, sawa, tutakula hilo tunda, tumsubiri boss. Humu ofisini watu wanajifanya wakubwa, lecturer mkuu hayupo, wewe mdogo unajitutumua tu. Hapana, kila mtu asimame kwa nafasi yake. Haya wanaopitia hawa kina Makabonga, kina Niko au kina Jose, tunapowafundisha sisi ni magumu sana. Miujiza haiwezi kutokea humu ndani kama kila mtu anataka kuinuka. Wewe mimi sijui umelala wapi, labda umetokea Miami. Miujiza haiwezi kutokea kama unajitutumua tu. Waachie waliopewa hiyo nafasi. Kama angelimwambia nyoka tumsubiri Adam, kusingetokea mkorogano. Kila mtu akisimama kwenye nafasi. Amekuja mgeni na mabegi nyumbani kwako, mimi ndugu ya mume wako, wewe na mabegi, kila kitu chumbani kwake, labda kule kwao hawasalimiani na mume wako. Wewe mama nyumbani watoto wanaaga, wanaondoka, na ndio maana sasa Waafrika mtoto wa kike akipata mimba wanampiga mama. Sio kama unanielewa. Ni kwa sababu wanawake wengi hamsimami kwenye nafasi zetu. Watoto wanapofika age fulani, na hasa wa kiume, mliozaa watoto wa kiume nyosha mkono. Shusha mkono. Mtoto wako akishapita miaka 12, hakikisha mume wako, baba watoto, yupo jirani. Nakwambia hutamweza wewe. Huyo kaba kabali. Mimi kuzaa nikasikia uchungu, akasema nilikuomba unizae. Waliozaa watoto wa kiume wanajua. Wewe utakuwa unafahamiana na mausidi kila siku sababu mtoto ana shida jela. Simama kwenye nafasi yako. Ukijua wewe ni msaidizi, simama kwenye nafasi yako. Divorce nyingi zinatokea kwa sababu hatukai kwenye nafasi zetu. Tunapoelekea mwisho, kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, tutakamilisha kusudi ambalo Mungu ametuita. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. 1, 2, 3. Pasha kile kiza ndani yako. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. I command out, out, out in Jesus' name. Jesus. Katika jina la Yesu, pokea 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 katika jina la Yesu. Mikono yote miwili sema, Baba wa mbinguni, leo tunaunganisha sauti zetu. Huu ni mwezi wa sita, nusu ya mwaka. Asante Bwana Yesu kwa miezi mitano, na sasa tuko nusu ya mwaka kwa ajili ya neema yako. Watoto wako, watoto wangu, watoto wangu, familia yangu, kwa jina la Yesu, miezi sita iliyobaki, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, miezi sita iliyobaki, najua Bwana yale ambayo hayakutimia ile miezi mitano iliyopita, unaenda kulipa kibali. Sema Baba, ni wapi nimekosea? Ni wapi nimekosea kwenye miezi mitano? Bwana Yesu, ninakuomba Baba, nakuomba Baba, ufungue njia, ufungue njia, miezi iliyobaki katokee kitu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba, mwezi huu lolote litakalofanya, mawazo yangu, matendo yangu, ee Bwana Yesu, ukaninyweshe, ukanilishe, ukanitunze. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, asante. Natamka leo nimemaliza mwezi wa tano, mwezi wa sita, unifunike kwa damu yako, unifunike kwa damu yako, ya malango yangu yakafunguke. Ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, takasa kwa damu, kwa damu yako, kwa damu yako, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, kila mikataba, mwezi wa 10, kila giza, mwezi wa 11, kila mateso, mwezi wa 12, chochote kile kinachozuia nisipandishwe cheo, leo kinavunjika, leo kinavunjika kwa jina la Yesu. Yeyote yule
Namiliki mashamba yangu, nakwenda kumiliki uchumi, nakwenda kumiliki kila kitu changu, namiliki anga, kila mtu anga anazuia maombi yangu. Leo napitisha upanga, naucheka kwa moto, namshusha yule anga aliyezuia maisha yangu, aliyepigana kuhusu wazazi wangu, aliyepigana kuhusu maisha yangu. Leo malisa kwenda kurejea kwenye mfumo wangu, narejea kwenye ramani yangu, narejea kwenye ramani yangu ya maisha yangu.
Weka jina la Yesu Kristo, wahesabie watu hawa haki kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, neno lako liende likawatenge na watu wabaya. Bwana Yesu, wasijute kwenye maisha yao, watu wabaya waondoke kwao kwa jina la Yesu. Ibilisi, ninakuaibisha ndani ya watoto wa ACT Fellowship. Bwana Yesu, mambo yoyote ambayo yamepangwa na majirani, yaliyopangwa kwenye mtaa, yaliyopangwa na ndugu zao, kwa damu ya Yesu kila ila ondoka kwao. Ninawatenga na moto kwa jina la Yesu. Ninawatenga na mateso kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando ndani yao. Nang'oa kila pando upande wa mume wake huyu, upande wa mke wake huyu, kila pando aliyopanda ng'oka kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto katika jina la Yesu. Natenga familia yako na nguvu za ng'oka katika
La Yesu Kristo. Heavenly Father, I welcome this new month of June with a heart full of hope, sema amen, and spirit. We are ready to renew back. Thank you for bringing us through this June. The past season is over. With your grace, we are in the first day today. I pause and lift my eyes to you and asking your presence to fill these people in Jesus' name. We are starting a new day today. Lord, lead this group in Jesus' name. Lead these people in June. Encourage them. Lord, I ask your protection over them. Flow in every area. Lord, most of all, I come to you with humility, asking for forgiveness for these people. Clean them from the sin. Give them new hearts. I welcome June, Lord, 2025, as a fresh and new day today. A month filled with a promise and purpose and potential. As we step into this beautiful new month, new season, it is a perfect time. Send us love, Lord. Send us encouragement, inspiration to those around us. Wherever we are celebrating new month opportunity, grateful for another chance to grow. Lord, we are happy for this June new month. Bring us peace, Lord, in our hearts. Bring us joy in our home. Bring us grace in every step we take. We welcome June again. May this month is overflow and the Lord answered our prayer. But we are asking for divine opportunity in June and blessing without measure. As we step in this June and first day today, we work with your favor. We speak with wisdom and peace. Amen.